Na furaha iliyokamilika. Tunasema hivi, afya yetu ni muhimu na ndani ya maisha yetu, ili tuishi kwa furaha, familia zetu ziwe salama, jamii yetu iwe salama, ni lazima afya zetu ziwe salama. Tukasema kwamba tuko na acronym ambayo inasimamia vile vitu ambavyo tunahitaji ama vigezo ambavyo tunafaa kuzingatia katika maisha yetu ili afya zetu ziwe salama. Tukasema kwamba tuko na the word new start, ni acronym. So unaiandika ikishuka, tunaanza na letter N for nutrition au lishe bora. Tukasema ni vyakula ambavyo ni vya asubuhi, mchana na jioni. Asubuhi tukule vizuri, chakula cha kutosha, kiwe na viungo ambavyo vyote vitaweza kutosha, ikifuatiwa na mazoezi ambayo ni exercise ndani ya yaani katika miili yetu. Namaanisha nini? Mazoezi yetu yaweze kutosha, ihusishe viungo vyote vya mwili ili iwe salama. Tunapoendelea, tuna water au maji, maji yawe safi, maji ya kutosha, gilasi 6 hadi 8 kwa siku. Kwa ajili ya nini? Viungo vyetu vinahitaji maji zaidi, ikifuatiwa kwamba asubuhi na mapema unapoamka, maji ya vuguvugu, warm water, yes, glasi moja au mbili unapoamka kabla ya shughuli zako zote, kisha uendelee. Na unapoendelea kwa siku, endelea ukiongeza glasi moja kisha nyingine pole baada ya nyingine, nyingine baada ya nyingine, hadi utimishe ambayo inafaa. Zoea kupiga maji sip, ile tunasema kwamba unapiga kwa fundo mara kwa mara unapoendelea na shughuli zako ili uzidi kuwa salama, ikifuatiwa na kitu ambacho tunaita sunlight ama miale ya jua. Tukasema kwamba asubuhi na mapema mpendwa, hadi saa 4 ile jua iko sawa, pata kuota ili ikaweza kuingia ndani ya mwili, ina activate vitamins ambazo tunaita vitamin D ambazo ni muhimu ndani ya miili yetu. Na pia jioni baada ya jua kali ni nzuri pia, ikifuatiwa na jambo ambalo tumesema ni kwamba.